Na mbali na changamoto ambayo imekumba Wakenya kupitia njia moja au nyingine, bado wamefurahia kuvuka mwaka na pia kumshukuru Maulana. Tuzidi kumshukuru Mungu azidi kutuangalia mwaka huu wa 2022. Rais Uhuru Kenyatta ametangaza mipango ya kutimiza ajenda nne kuu za serikali kuafikia mpango wa utoaji huduma za afya kwa wote na kukamilisha miradi mbalimbali ya maendeleo mnamo mwaka 2022. Kwenye ujumbe wake kwa taifa wakati wa kukaribisha mwaka mpya, Rais Kenyatta aliwarai Wakenya kudumisha amani na kushirikiana kujenga taifa hili.
Uhuru Kenyatta aliongoza Wakenya kukaribisha mwaka mpya wa 2022. Rais Kenyatta akiwarai Wakenya kushirikiana kuafikia malengo ya nchi.
There is always a challenge in a new year, in a new beginning. We tend, because it is easy, to celebrate the milestones of the past at the expense of making real our dreams of the future. And this is because the past is always visible and concrete. Its victories and failures are spread out for all to see. But the future is invisible to the naked eye, and only those with the lens of faith can see it. Only the bold and the courageous can achieve it.
Rais pia alifafanua hatua ambazo serikali yake imepiga katika muda wa miaka 9 iliyopita, akiahidi kuafikiwa kwa malengo ya ajenda nne kuu za serikali pamoja na kukamilishwa kwa miradi mbalimbali za serikali mwaka huu.
Our landscape in the new year will also be redefined by the completion of the construction of major road arteries across every part of our nation. Notably, will be the iconic Nairobi Expressway that will be open for use in the first quarter of the new year. Away from Nairobi, we will also complete the Kisumu Mamboleo Road, the Eldoret Bypass, the Isebania Kisii Road, the Kibwezi Mutomo Kitui Miwani Road, the Garsen Witu Road, the Laisamis Ngurut Road, the Makutano Kacheliba Konyayo Road in West Pokot, the Ngong Suswa Road, the Kenol Marua Road, the Mombasa Roads infrastructure, the James Gichuru Rironi Road expansion, as well as the Mau Mau roads.
Na huku siasa za mwaka 2022 zikishika kasi, Rais Kenyatta aliwataka Wakenya kudumisha amani na kuepukana na siasa zitakazotatiza shughuli za maendeleo.
Fellow Kenyans, despite COVID, for the last 5 years, we have recorded the most impressive growth in our economy. And this is because we separated the development agenda from politics. When we chose the path of peace and reconciliation over that of political strife and senseless competition, we gave our economy a chance to grow. If we keep this trajectory, brothers and sisters, of economic development without politics, our country has a very real chance of reaching unprecedented heights.
Rais Kenyatta aidha alielezea kuridhishwa kwake na hatua zilizopigwa katika vita dhidi ya janga la COVID-19, huku taifa likipania kuhakikisha kuwa angalau Wakenya milioni 30 wamechanjwa.
Our government targets to vaccinate 30 million people by the end of December 2022. In the past few months, I am happy to note that we have witnessed an increase in vaccination rates, and so far 15% of our adult population is fully vaccinated.
Na akiangazia masuala ya elimu, Rais Kenyatta alitangaza mabadiliko katika kalenda ya shule ya mwaka huu ambao sasa utakuwa na mihula minne badala ya tatu kama ilivyo kawaida, ili kuokoa muda uliopotezwa wakati shule zilipofungwa kwa muda katika juhudi za kuzuia msambao wa ugonjwa wa COVID-19. Nikiripotia Dira ya Magwiji, naitwa Safin Achieng Ouma.